Obvious.
Leo saa 7 mchana Simba watashusha chuma.
Atakuwa winga wako.
Yes, chuma cha maana sana. Ni usajili wa kwanza kimataifa, wanalipua bomu.
Wanalipua bomu.
Yes, sasa ni tunakaa tunajiuliza sasa ni nani?
Ni nani?
Je, ni Keletso Magwala?
Au ni nani?
Mohamed Doumbia
Unataka
au Peter Shalulile Shashaman?
au Pierre Shalulile shangaa.
Au wanaweza wakashangaa pale watu wamehijack deal kwa Jean-Claude Girimugisha.
Shangaa Mugisha hii ya Wigosi.
Leo shangaa saa 7 mchana watu wanachukua pale Jean-Claude Girimugisha.
Yeah, inaweza katokea.
Kwa lolote linaweza likawezekana. Muhimu ni time tu. It's matter of time kuweza kujua nini kitakachoenda kutokea.
Yeah. Natamani tuanzie kwa fullback.
Ndio.
Ehe, Chilambo.
Yeah, Nathaniel Chilambo.
Yeah, Nathaniel Chilambo. Tuliongelea siku moja kwamba kule kwa Duchu na Kapombe panahitaji nini?
Panahitaji ongezeko.
Ongezeko. Ehe, Chilambo mimi nafikiri anaenda kucheza kule.
Yeah, obvious.
Ehe.
Yes.
Are you happy?
I'm very happy.
Mm?
Yani ni I'm very very happy. Na yeah, I'm extremely happy na ingizo jipya la Nathaniel Chilambo.
Extremely. Yeah.
Kwa wanaomfahamu Chilambo, Chilambo alikuwaga ni kiungo. Alikuwaga ni midfield. Yeah, alikuwa anaweza kucheza kiungo mkabaji, pia anacheza kama namba 8.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye ana technical ability kubwa sana na kiasili ana asili ya kiungo.
All right.
Ya, kwa hiyo ukiona mchezaji ana asili ya kiungo, obvious anakuwa ni very technical player.
Okay. Sawa. Okay.
Yaani mchezaji ambaye technical ability yake ni nzuri, touch zake ni nzuri, ya the way anavyopiga mpira.
Nzuri. Yeah.
Unajua kupiga mpira kuna techniques, na kuna baadhi ya wachezaji wanakuwaga tu automatically na hiyo ability ya kupiga mpira.
Okay. All right.
Yaani the way anavyopiga mpira, anavyopasia, unajua yes, this is pure talent.
Mchezaji.
Kwa hiyo kwa upande wa Nathaniel Chilambo, upande wa kulia wa Simba Sports Club ambapo kuna Shomari Kapombe na David Kameta Duchu, na yeye pia anaongezeka pale, ya, anaenda kuongeza kitu bora sana kwenye eneo la upande wa kulia, hasa hasa timu ikiwa na mpira, pia hata timu isipokuwa na mpira, ni mchezaji ambaye anaongezeka sana kwenye kushambulia kutokana na uwezo wake wa technical ability yake kuwa kubwa.
Yeah. Duchu. Shomari. Yeah. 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 Yes.
Crossing yake ni ya hali ya juu.
Okay.
Yes, ukifanya comparison ya David Kameta Duchu na Nathaniel Chilambo kwenye crossing.
Very important. Very important.
Yes, kwenye crossing. Chilambo yupo juu ya David Kameta Duchu. Hata passing.
Oh, okay.
Chilambo ni mchezaji ambaye yuko very confident akiwa na mpira mguuni.
All right.
Ni hana wasiwasi akiwa na mpira. Yaani yuko comfortable sana. Haogopi ku take risk like kupiga zile pasi zile za ndani.
Yeah.
Yes, kukaa na mpira, ku protect ball. Tofauti na Duchu. Duchu ana uoga fulani hivi, sijajua.
Okay.
Ya, na hiyo inatokana na technical ability yako ikiwa ndogo, unahisi kama unapoteza mpira wakati wowote.
Ah, okay.
Yes, lakini kama ukiwa na uwezo mkubwa wa kiufundi, unaamini huyu hachukui mpira.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukaa nao kwa muda mrefu, kuprotect na kufanya kitu bora zaidi.
Hawezi kunyang'anya. Yeah.
Yes, kwa hiyo ni ingizo zuri sana ukizingatia ni mchezaji mzawa, bado ni kijana, energy ya kutosha.
Yeah. Ndio.
Yes, naamini ataenda kuongeza chachu ya ushindani kwenye upande wa fullback ya kulia.
All right.
Yes.
Pale hatuwezi kumfananisha na Kapombe.
Obvious.
Obviously tutamfananisha na Duchu.
David Kameta. Yes.
Unamuona akipita mbele ya Duchu au unamuona wakienda kupiga toe to toe hawa watu wawili? Kwa sababu Shomari tunajua nafasi yake itakuwepo tu.
Ndio.
Lakini hawa wawili ambao ni tunamuona tunaona kama future. Kwa sababu mtu anayesajiliwa hapa tunamtegemea huyu akikomaa tutakuwa naye hapa.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Unamuona akipita katikati ya mbele ya Duchu au unamuona wakienda wanabaki toe to toe?
Sasa kwa asilimia kubwa ya maamuzi ya nani atapita mbele ya mchezaji fulani yanabaki kwa mwalimu.
Kwa mwalimu. Okay.
Yes, yanabaki kwa kocha Steven Barker. Lakini na imani kama unajua Duchu yupo Simba kwa muda mrefu sana sana, na ukiona hadi wanakuongezea mchezaji kwenye position yako, kwa sababu kuna Kapombe, kuna Duchu, wanatosha kabisa, lakini viongozi wameona tuongeze mtu.
Yes. Sana. Ameenda. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo inamaanisha we Duchu una kitu kidogo unakimisi, au Shomari Kapombe kidogo unakimisi. Sasa kwa Kapombe ni umri umeshakwenda tayari, energy imedrop, lakini wewe Duchu upo.
Ameshatupa sana.
Sasa kwa nini Duchu upo na bado unaongezewa mtu?
Wewe ndo tuna. Kwa nini?
Inamaanisha kuna kitu fulani kimepunguka kwenye game yako.
Kinampungua.
Kwa hiyo ongezeko la Nathaniel Chilambo naamini kabisa kama akitaka, kama vile akifanya kama mwalimu anavyohitaji, atakuwa anaweza aka step up juu ya David Kameta.
Ndio. Ndio. Enda ahead.
Kwa hiyo Shomari Kapombe, Nathaniel Chilambo, then Duchu akawa kama chaguo la namba 3 kwenye upande wa kulia.
Na tatu pale.
Lakini obviously bado mwalimu nahisi ataamini kwenda na David Kameta kwa sababu ya experience yake na the way alivyotumika kwenye msimu, the way anavyoshika maelekezo kutoka kwenye msimu uliopita, kwa sababu obvious mwalimu atatamani aendelee kuwa na mchezaji ambaye akimwambia kitu fulani labda refer kitu fulani tulichokifanya nyuma.
Kwa sababu ya experience. Training ya juzi.
Yes, kwa hiyo kocha ilikuwa hivi, lakini as time goes on yule ingizo jipya naye atakuwa na gain vitu, atakuwa anapika anapika, then mtakuwa kwenye level moja ya kwamba fanya kama tulivyofanya juzi.
Yeah. Atapika. Atapika. Yes.
Kwa hiyo wote watakuwa wanajua juzi kulikuwa na nini.
Mtakuwa mna kama Duchu na nani, kama Mligo na Kibabage.
Yes. Na Nixon Clement Kibabage. Yes. Kwa hiyo obvious unaweza ukashangaa Chilambo akawa ahead ya David Kameta Duchu, maybe pia Shomari Kapombe
Yes. Yeah. Au yeye akawa sababu ya Duchu ku step up.
ku step up kabisa.
Yeah.
Exactly. Yani definitely kabisa. Yani kwamba ingizo la Chilambo likamfanya kuna Chilambo, Duchu akachangamka zaidi, akatupa game yake ambayo pengine hata tulikuwa hatuijui.
Inawezekana. Brother. Yeah. Hatuijui. Yeah.
Yes.
Usajili mwingine?
Ya, usajili mwingine ni usajili wa kijana kutoka Coastal Union, Bakari Msimu.
Naam.
Yes, ya, Bakari Msimu ni aina ya wachezaji ambao nao ni wachezaji very yani ni mchezaji ambaye ana good technical quality.
Yeah.
Yani ni mchezaji ambaye kiufundi ni mzuri sana. Yani anaweza kupiga chenga, anaweza kudribble, anaweza kupunguza mabeki, anapiga cross nzuri.
Yeah.
Yes, ni mchezaji ambaye anacheza uwinga upande wa kushoto na kulia pia anaweza kucheza.
Yeah.
Sometimes anaweza kutumika hata nyuma ya mshambuliaji kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi.
Oh, kama inside nafasi.
Yes, kwa hiyo anaweza kuleta chachu upande wa Elie Mpanzu Kibisawala, pia upande wa Libasa anaweza kucheza kwa kiwango kidogo, lakini upande wa Elie Mpanzu huku kushoto huku kwa Anse Oura, yes, ndo upande wake ambapo anacheza kama winga wa kushoto then ana cut inside.
Naam. Huko ndo sana. Yeah. Yeah.
Yani ni winga ambaye kwanza ana speed, ana nguvu kijana, ana press kwa hali ya juu.
Ana speed.
Kwa hiyo kama mwalimu ataona anaweza kumtumia kwenye kikosi chake, basi anaweza akamtumia kwa sababu yes, itakuwa ni advantage kwa sababu ana kasi, ana ufundi, then ana nguvu na bado umri unamruhusu kufanya mambo kwa nishati ya hali ya juu.
Itakuwa advantage. Ndio. Ndio.
Yes.
Okay. One more.
The last one ambayo umemtambulisha ni Kevin Nashon Naftali.
Kevin Nashon.
Kwa takwimu tu za haraka haraka, usajili wa Kelvin Nashon Naftali kwenda Simba Sports Club ndio usajili ambao una engagement kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasasa kwenye mitandao ya kijamii in short, hasasa Instagram.
Mwamba kabisa huyo. Yeah. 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 Okay.
Yes, usajili wake umepata likes nyingi sana na comments nyingi sana, repost, share.
Yeah.
Hii ni kwa sababu gani?
Yeah.
Ni kutokana na kwamba kiwango cha mchezaji husika, the way huyo mchezaji anavyozungumzwa nchini hapa Tanzania na namna ambavyo anatumika kwenye vikosi vyote alivyocheza.
Yeah. Ndio. Sawa sawa.
Kevin Nashon Naftali ni kiungo wa chini namba 6 mgumu mwenye asili ya Yusuf Kagoma. Nakumbuka miaka kama 4 nyuma, 2021 22, Kevin Nashon Naftali na Yusuf Ali Kagoma wote walikuwa Geita Gold.
Yeah. Okay.
Wote walikuwa Geita Gold. Kipindi hicho Geita Gold inatumia uwanja wa Nyankumbu kule, na kipindi hicho ipo ligi kuu.
Yeah.
Then juu yao striker kuna George Mpole, kushoto kuna Ayubu Ruben Lianga. Yani ilikuwa Geita Gold iliyokamilika. Yani ilikuwa Geita Gold, Geita Gold kweli, Geita Gold kweli.
Yeah.
Sasa naona ile pacha inaenda kujirudia ya wekundu wa Msimbazi pale, Yusuf Kagoma na Kevin Nashon Naftali.
Inaenda kutokea tena.
Kevin Nashon ni kiungo wa aina gani? Ni kiungo ambaye kwanza ni destroyer.
Destroy.
Yes, ni kiungo ambaye yuko very aggressive. That's why kuona Kevin Nashon anamaliza mechi bila kadi ya njano, yani ni jambo la itakuwa ni surprise.
Kata umeme sana. Itakuwa surprise.
Yani surprise. Ni mchezaji ambaye yes, yeah, yuko very aggressive.
Shughuli yake ni nzito sana.
Ya, anafika kwenye maeneo kwa wakati,
Yeah.
anagonga sana, anakaba vizuri, ni anafanya interceptions za kutosha, yes, na tackles ana win sana, duels anajitahidi kuwin duels.
Ko.
So pacha yake maybe na Yusuf Kagoma ndani ya Simba Sports Club itaenda kuweka solidness ya nafasi ya kiungo cha chini. Sasa kuna unajua kuna zile mechi ambazo unakuta unaenda kucheza CCM Kirumba au Sokoine, mvua imenyesha, mechi ngumu dhidi ya timu kama Mbeya City, au unaenda kucheza Sheikh Amri Abeid huko, unacheza dhidi ya Polisi Tanzania, wale askari watu wanafika.
Yeah. Unahitaji, yeah. Unahitaji watu wanafika kweli.
Dimba la chini unatia Kagoma, unatia Kevin Nashon, alafu juu ndo utalainisha kidogo, sijui utaweka nani, sijui Chama, sijui nani, lakini hapa chini kwenye eneo lako la kiungo lazima liwe solid.
Wa baba. Lazima uwe na watu wa kweli.
Lakini uzuri wa Kevin Nashon Naftali sio tu kiungo ambaye anakaba na destroy, then akishapata mpira anajua pia kupasia.
Yeah. Anaweza kupasia.
Yes, nilikuwa namsikiliza juzi Frank Domayo alikuwa anamuelezea Kevin Nashon, anakuambia ni Uzuri wa Kevin Nashon, akishapata mpira anajua afanye nini.
Yeah.
Yani akishapata mpira anajua kupasia pasi fupi, pasi ndefu.
Anajua afanye nini.
Yani sio tu kiungo amepata mpira then akastruggle na ule mpira, hapana. So tunaona Kevin Nashon ni upgrade kidogo ya Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Yes, after kupata mpira Kevin Nashon anatoka kwenye ukagoma then anakuwa Kevin Nashon. Yani anakuwa ni mtu ambaye anaweza kupasia.
Okay. Sawa sawa. Na tuliongelea sana hilo swala.
Anapasia kulia, anapasia kushoto kabisa. Yani kwa hiyo ni kiungo ambaye ni complete sana kwenye eneo la kiungo wa chini. Yes, na pia anaweza kutumika kama central midfielder. Kwa hiyo ukiwa na CDM mmoja then ukawa na center midfielder, ya anasaidia kama namba 8 fulani mwenye uwezo mkubwa wa kukaba kabisa.
Anasaidia kama namba 8 fulani hivi. Yeah. Wa kuzuia pia. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ni good addition.
Kabisa.
Yeah.
Ukizingatia ni mchezaji mwenye umri mdogo, mzawa, kwa hiyo ni addition nzuri sana kwenye kikosi cha Simba.
Yeah, mzawa. Addition nzuri. Yeah.
Yes.
Lakini pia wakati timu baada ya hizo sajili tumeona timu ikaondoka ikasafiri.
Yes. Ndio.
Lakini wakati timu imeondoka imeenda Rwanda, bana, klabu ya Simba ikampoteza mtu mmoja wa muhimu sana, Mzee Kajuna.
Yes. Ndio. Yes, yeah.
Yeah, hebu tuwape kwanza pole wana Simba.
Yeah, tunawapa pole sana kwa kifo cha kiongozi wao, ni mratibu wa kamati ya mashindano.
Yeah. Kamati ya mashindano, yes.
Yes, Father Idi Kajuna.
Yeah.
Yeah, umauti umemkuta, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Yes, ni pigo kubwa sana hasa ukizingatia alikuwa bado yupo kwenye uongozi na kazi yake ya mwisho ilikuwa ni fainali Gombani Pemba pale dhidi ya Azam FC.
Yeah.
Alikuwepo kwenye CRDB final ile.
Yeah.
Yes, na inaonekana ni kiongozi bora sana.
Absolutely.
Ya watu wengi wanamzungumzia vizuri. Of course alikuwa ni mtu muungwana sana, anafanya kazi yake kwa weledi mkubwa.
Na
Yes, kwa hiyo tumempoteza ndugu yetu.
yeah.
Yes, ni pigo kubwa sana lakini Mungu awape subira kidogo kipindi hiki kigumu wanachopitia wana Simba wote na viongozi wote wa Simba ambao familia, yes, ndugu jamaa na marafiki wote kabisa.
Pigo hilo. Sure. Familia. Yeah. Poleni sana wana Simba. Tunajua ni kitu kigumu kwa sababu unajua uko katikati ya pre-season utakuwa ujiandae, then unampoteza mtu wa muhimu kwenye
Kabisa, kwa sababu obvious kipindi hiki cha pre-season na kipindi cha usajili ndio kipindi cha furaha zaidi ya kwa mashabiki wa Simba sana sana.
wow, yes. Yeah. Alafu ghafla tena unapata sad news.
Alafu ghafla kutoka kwenye kipindi cha furaha then mnapata hizo taarifa za huzuni za msiba, kwa kidogo inakuwa
Yeah. Inakata.
ina destroy kidogo.
Kwa hiyo tuko pamoja na wana Simba, tunasikitika nao.
Yes.
Nimemwona Mo kwenye msiba, nimemwona Crescentius.
Yes, walikuwepo viongozi Magori, Ahmed Ali, walikuwepo Julio mwenyewe, Alberto Tarantini Pereira.
Yeah. Julio ndo amenifurahisha. Yeah, Julio alikuwepo.
Alikuwepo, yes.
So inatia faraja ukiona watu
Yeah, kidogo ina tajiri yupo pale, bosi, wapo viongozi wakubwa.
yeah.
Kwa hiyo inaona ni namna gani alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye kikosi chao.
Inatia faraja. Inatia faraja kwa familia, inatia faraja kwa wanasimba wenyewe kuona kwamba viongozi wao wanakuwa pamoja kwenye moment ngumu.
Kwenye moment ngumu, kwenye furaha as well as kwenye kipindi cha huzuni kabisa.
Yeah. Yeah. Moment ambazo zina uchungu. Yeah. Well, so pamoja na hayo lakini mambo mengine lazima yaendelee.
Ndio.
Chama limesafiri liko Kigali.
Yes.
Tumeona akifanya mazoezi ya kuelekea kwenye mchezo wao wa kwanza wa CECAFA Kagame Cup.
Ndio.
Ndio? Kiujumla, na tunajua sajili nyingine zitatangaziwa kule kule.
Ndio.
Kwenye wale wanaosafiri, tumeona Loemba, tumeona Aura,
Ino Loemba, Anse Oura, Ismail Ture, Jibril Kasali,
Ismail Yetu tumemuona, AK Kobisi tumemuona,
wameungana wengine pia huko huko, Clatous Chota Chama, Rushine Derieki wapo ndani.
wametokea huko huko. Richard Derek tumemuona, yeah.
Ila kwenye picha zile Neo Gift Maema na Alassane Maodo Kante hawajaonekana kwenye kikosi, as well as Nabi Kamara ambaye tayari ameshapa thank you, yes.
Yeah. Yeah, Maema yupo, Hassan Kante, yeah. Nabi.
Kwa hiyo tusubiri tuone taarifa zaidi za usajili kuelekea kwenye dirisha jipya, zitakuwaje.
Yeah. Yeah. Zinakuwaje? Japokuwa
Neo Maema ataendelea kusalia Msimbazi?
kubaki au vipi?
Alassane Maodo Kante kiungo wa mpira atakuwepo?
Watabaki?
Kwa hiyo ni jambo la kuona na kusubiri itakuwaje.
Lakini itakuwaje?
Lakini kwa tetesi zinavyoendelea leo saa 7 mchana Simba watashusha chuma.
Obvious. Atakuwa winga wako.
Yes, chuma cha maana sana. Ni usajili wa kwanza kimataifa, wanalipua bomu.
Wanalipua bomu.
Yes, sasa ni tunakaa tunajiuliza sasa ni nani?
Ni nani?
Je, ni Keletso Magwala?
Au ni nani?
Mohamed Doumbia
Unataka
au Peter Shalulile Shashaman?
au Pierre Shalulile shangaa.
Au wanaweza wakashangaa pale watu wamehijack deal kwa Jean Claude Girimugisha.
Shangaa Kimugisha hii ya Migoshi.
Leo shangaa saa 7 mchana watu wanachukua pale Jean Claude Girimugisha. Kwa lolote linaweza likawezekana.
Yeah, hey. Inaweza katokea.
Muhimu ni time tu. It's matter of time kuweza kujua nini kitakachoenda kutokea.
Yeah.